Hujambo na karibu kwenye makala yetu ya Mawimbi ya Wiki, tuzungumzie yale ambayo ameweza kujitokeza wiki hii nzima. Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa nayefanya mambo Kinuthia ili tuweze kuzungumzia mengi, hasa yale ambayo ni nani walio wengi bungeni, ni nani walio wachache, alafu baadaye tuzungumzie kuhusu safari ya Raila Odinga kule AUC na uwepo wa chama kipya katika upande wa Mlima Kenya. Mwanzo karibu sana, Fanya Mambo.
Asante, nashukuru na nakutakia mwaka mpya. Hatujaonana mwaka wa 2025.
Mwaka mpya unakuendea salama, mimi kwangu naendelea salama.
Tuko salama, tunajaribu. Uchumi ni ule ule, lakini tunajaribu.
Asante. Tuzungumzie kwa sababu hili walifahamu vizuri. Tuliweza kuona siku ya Jumatano ule ambao ni mgogoro kati ya wale ambao ni wengi bungeni na wachache. Mwanzo ukiangalia jambo kama hilo, baada ya uamuzi wa mahakama kwamba Kenya Kwanza sio wengi, alafu naye spika wa bunge la kitaifa akasema kwamba Kenya Kwanza ndio wengi, jambo hilo nalichukulia vipi?
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi, jambo la walio wengi na wasio wengi sio jambo la kisayansi. Ni hesabu tu. Ni vyama vingapi vilivyokuwa pamoja katika muungano wa Azimio na ni vyama vingapi vilivyokuwa pamoja katika muungano wa Kenya Kwanza wakati wa uchaguzi. Uchaguzi ulipofanywa, wakili rafiki yangu Kibe Mungai akawa ndiye wakili aliyepeleka hii kesi kotini. Na amepigana vilivyo kwa kadri miaka miwili sasa, takriban miaka miwili amekuwa akipigana. Na sasa majaji wametoa uamuzi wao na kusema kwamba waliokuwa wengi katika bunge wakati wa uchaguzi ni Azimio la Umoja.
Naam.
Na kisheria waliopewa nguvu kikatiba za kuamua nani walio wengi na nani walio wachache ni mahakama. Na kwa hivyo kama mahakama yamesema kwamba Azimio ndio wengi, basi Azimio ndio wengi. Sasa hii kelele ya Wetangula, ya Spika Wetangula tumeizoea. Na kelele anayoipiga haitusaidii sisi kama wananchi. Ajue kwamba ukweli ukidhihirika basi lazima uongo ujitenge.
Umesema kwamba mahakama ndio inaweza amua nani walio wengi bungeni.
Ndio.
Lakini Spika Wetangula alisema kwamba idara ile ambayo ni ya bungeni hamna yule ambaye ako na uhuru wa kuweza kuwaamulia ni kipi wanapaswa kutenda. Uamuzi unatokana na wabunge kupiga kura au uamuzi wa spika. Mbona ukasema vile ijapokuwa bunge wako huru na upande wa mahakama pia wako huru?
Unajua hakuna kitengo kimoja cha serikali kilichokuwa ama ambacho kinafaa kuwa hakiangaliwi na kingine. Wabunge wanasema oh, hawataki executive ikuwe na nguvu kuliko hii mikono mingine ya serikali. Lakini unapokuja na kuwaguzia wabunge na kuambia hata nyinyi lazima muwe na watu ambao wanawafanyia kitu kinaitwa checks and balances, wanasema wao ni absolute, ati kwamba bunge inaweza fanya chochote. Wanaweza amka leo na waamue jua leo isiwake. Hapana, haitawezekana hivyo. Lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa checks and balances. Wakati wabunge wanapofika mahali inakuwa ni kama wanataka kuwa wao ndio wenye katiba, lazima kuwe na mahakama ili ije iseme hapana. Na mkumbuke sisi katika national anthem ya Kenya huwa tunasema nini? Haki iwe ngao na mlinzi.
Ndiyo.
Haki yetu iko wapi? Inapatikana katika katiba, na ni kina nani wanatusaidia kupata haki zetu? Ni mahakama kuu. Kwa hivyo wewe kama Wetangula usisahau kesho utakuwa na kesi, utakuwa na shida na utakimbilia mahakama.
Kweli.
Ni saa hii tu anajaribu kudhalilisha mahakama. Ngoja impate kama yale alimpata Riggy G, wabunge waamue kumfurusha yeye. Na kuna procedure pale bungeni ya kutoa speaker. Wakitaka kuitumia kumtoa, yeye atakuwa wa kwanza kukimbia mahakamani akisema oh, justice be our shield and defender. Atalindwaje na mahakama ambayo yeye mwenyewe haheshimu na mambo ambayo mahakama inasema afanye hafanye?
Mbunge wa Starehe Amos Mwago ameweza kuandika ile barua ya kumtaka kumbandua kutoka mamlakani spika wa bunge la kitaifa, na jambo la kwanza ambalo nalizungumzia ni kuhusu kukiuka agizo la mahakama. Jambo kama hili pengine linaweza kuwa ni threshold nzuri pasi na kuongeza mambo mengine ya kumtoa mamlakani spika wa bunge la kitaifa.
Hili ni jambo fika la tosha kumtoa, kwa sababu sio tu kukataa kufuata amri ya koti, pia ni kujaribu kuonyesha ni kama mahakama yetu ni mahakama bure na kazi wanaoifanya ni kazi ya bure.
Tungefanya afahamu kwamba saa hii sio vile waliingia wakiwa Kenya Kwanza. Kwanza kabisa ujue Azimio la Umoja wameshikana sasa na wabunge ambao hawaridhiki na hii serikali ambao walichaguliwa katika tikiti ya UDA. Ukumbuke kwamba ODM wana viti 83, 83. Haya, alafu wale wanaitwa Wiper viti kama 28 hivi. Jubilee wana viti kama 30. Kwa hivyo ukiangalia hizo ni viti zaidi ya 150. Sasa wanahitaji viti, wanavitaji vichache sana wafikishe ile 2/3 ambayo ni 216, 17 pale. Kwa hivyo wale wakitaka kumfurusha spika kwa saa hii itakuwa virahisi sana kwao kumfurusha spika wa bunge.
Kweli, Millie Odhiambo yule ambaye aliweza kupeleka mswada huo katika bunge hilo la kitaifa, baada ya kusema kwamba hawakubaliani na uamuzi ule wa spika, kuna jambo lingine alizungumzia kwamba watachukua hatua zingine zile ambazo hakuweza kuziorodhesha. Kisiasa unadhani ni hatua kama zipi? Kwa sababu alikuwa anataja sana Raila Odinga, sisi tunaangalia uchaguzi wa AUC. Pengine kisiasa hapa anamaanisha nini jambo lile ambalo hatulijui?
Kisiasa kwanza nilisikia wabunge wakisema kwamba wanataka kutembea kula Wamunyoro. Ni kama walikuwa wanataka kwenda kumuona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Kweli.
Unajua wale wabunge wa ODM sasa wakatoka hapa waende Wamunyoro. The implication inaweza kuwa sio mzuri sana katika nchi ama kwa rais na wale ambao wanaendelea na serikali hii. Pili ni kwamba wanangoja sana AUC. Kwa sababu maombi ya William Ruto ni kwamba baba apate kiti cha AUC. Asipokipata kile kiti, siasa ya Kenya itarudi kuwa na changamoto tena kali sana. Cheche zitakuwa ni kali sana. Kwa hivyo ni vizuri watu wajiandae wakijua kwamba kuna uwezekano kwamba Raila Amolo Odinga asipokipata kile kiti, atakaporudi hapa, siasa itakuwa kali sana.
Kwani athari ni gani ya muungano wa Kenya Kwanza kukubali tu wao ndio wachache na muungano wa Azimio kwa wao ndio wengi? Athari ni gani katika bunge la kitaifa, kwani hadi kufikia sasa bado wameshikilia kwamba hao ndio wengi?
Ningependa uelewe kitu kimoja. Wakati waliposema kwamba Kenya Kwanza ndiyo wengi bungeni, ilikuwa ni kama bunge inaongozwa kutoka State House.
Kweli.
Kwa sababu simu moja ilikuwa inatosha kutoka kwa rais kumwambia kiongozi wa walio wengi bungeni, mwelekeo wa serikali ni huu, utafanya hivi na hivi utakapofika pale bungeni. Na sasa kwa sababu yeye ndio kiongozi wa wengi, inakuwa anaongeza ile ajenda ambayo ni ajenda ya rais wa Jamhuri wa Kenya. Lakini kwa sasa kama kiongozi wa wengi ataenda kwa upande wa upinzani, inamaanisha kwamba kutoka pale Upper Hill Raila Amolo Odinga atakuwa anapigia kiongozi walio wengi bungeni, ambaye kwa sasa inakaa ni kama itakuwa ni Junet Mohamed.
Mm. Kweli.
Anamwambia Junet, sisi tunataka bunge ielekee pande huu. Kwa hivyo ni ile nguvu ya kuendesha bunge. Pili, kuna kamati za bunge. Unakuta mnapokuwa nyinyi ndio majority, sasa nyinyi mnakuwa chairman, nyinyi ndio wenyekiti wa viti vya kamati za tofauti tofauti za bunge. Kwa hivyo kila kitu wana imagine kama sasa kamati kama tuseme ya security ama kamati yoyote tu ya bunge leo ambayo unaweza fikiria, hata ya fedha, hata kamati ya masuala ya elimu.
Mm. Pengine ya fedha hiyo.
Kamati ya masuala ya elimu ikiwa inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa upinzani wa chama pinzani, wataweza kupitisha government agenda kweli?
Mm.
Hapo ndipo shida iko. Yaani ni kama serikali kapinduliwa. Kwa sababu sasa ukiwa imagine kamati zote muhimu, kamati ya usalama, kamati ya education, kamati ya hata health, afya ya wananchi, ziwe viongozi wa hizi kamati ni viongozi wa chama, ni vyama vya upinzani.
Mm. Pinzani.
Na sasa itakuwaje sasa? Unajua kitambo ilikuwa unapigia simu leader, kiongozi wa wengi bungeni, unamwambia vile atafanya, na yeye anapigia machairman wa makamati, wanafanya mambo yao kulingana na vile wanataka. Sasa mpira umegeuka.
Mm.
Kwa hivyo opposition wakiamua sasa kushika serikali hivi na kusema hakuna chochote kitakachoendelea, hata zile kamati kukupatana itakuwa ngumu.
Hapo kwa kamati, kuna kamati zile ambazo hadi kufikia sasa ziliweza kutangazwa na Spika Moses Wetangula akisema kwamba sasa muda wake umeweza kufika tamati na kutakuwepo na uchaguzi. Kati ya kamati zile ambazo ni kuu zaidi ni kama hii inashikiliwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mbunge wa upande wa Molo Kuria Kimani, kamati ya fedha na bajeti. Ukiangalia kamati kama hizi hadi kwa sababu wanachagua na siku ya Jumatatu, pengine Ndindi Nyoro na wale ambao pengine wanaonekana kwamba hawana msimamo thabiti na serikali, unaona kana kwamba ni nini kile ambacho watakuwa nasubiria, kwa sababu hadi kufikia sasa tumeweza kumwona Karungo wa Thang'wa amesema yeye amechukua mkono juu atahudumia Wakenya.
Kwanza kabisa ningependa kusema zile kamati zisionekane ni kama ni favor ambayo wananchi wanafanywa pale ambapo mbunge wenyu wanapopewa kuongoza kamati fulani.
Mm.
Hii ni haki yetu ya kikatiba kupata hizi huduma. Kama ni kamati ya bajeti, sisi hatutaki kujua nani amekalia kamati ya bajeti. Sisi tunataka bajeti ambayo haifinyilii mwananchi. Na bajeti ambayo haifinyilii mwananchi ni kutafuta mwanakamati ambaye ako na kitu tunaita common sense. Common sense inamaanisha kwa sasa tumekuwa tukifanya bajeti zetu kiupuzi.
Mm.
Unafanya bajeti kiupuzi kwa sababu kwanza mnaweka matarajio ama makadirio yaliyo ya juu sana. Alafu sasa ndio kuna kuja ile kamati ya fedha ama finance. Na finance sasa ndio ilileta ile ujinga inaitwa finance bill.
Mm.
Ilileta ujinga ya finance bill kwa nini? Wanapokuangalia wewe wanasema, ha, huyu mshahara wake tumekuwa kwa mshahara ile mshahara yake tumekuwa tukikata 6,000. Tutafanya vipi ili tupunguze tukate ikuwe 9,000 ile ambayo sisi kama serikali tunakata kwa mshahara? Lakini kama tungekuwa na viongozi wenye akili timamu, wangekuwa wanasema Kenya ilipata shilingi 10 kutoka kwa kuuza kahawa.
Mm.
Tutafanya nini tupate shilingi 15? Kenya ilipata shilingi 16 kutoka kwa kama ni utalii. Tutafanya nini tupate shilingi 27 kutoka kwa utalii? Yaani Kenya haifikiri njia nyingine mbadala za kupata fedha ila tu katika kutoza ushuru.
Mm. Sasa tuzungumzie kuhusu uhuru wa bunge, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba bunge la kitaifa ni rubber stamp ya executive, jambo lile ambalo limeweza kuonekana walipokuwa wanaweza kupitisha ule mswada wa fedha, finance bill, waliopitisha hadi kwa ile kamati fiche, hawakuweza kujulikana walipitisha saa ngapi. Wakati wa kumbandua Gachagua walifanya hima sana. Uhuru wa bunge hadi kufikia sasa unautazamia vipi?
Bunge letu haliwezi kuwa huru kama kutakuwa na kiongozi katika State House ama kiongozi aliye na pesa nyingi sana kuliko kila mtu Kenya hii, basi itakuwa vigumu sana kupata uhuru, kwa sababu wabunge wengi, unakumbuka bunge lililopita, wacha hili, kulikuwa na yale yalisemwa, kuna wale walikuwa wanapewa hongo ya shilingi 10,000 pale msalani.
Mm.
Kwa hivyo wale wabunge lazima wafika mahali waseme what is our value?
Mm.
Sisi tutakuwa tunanunuliwa shilingi 10,000, tutakuwa tunatumia. Na ukumbuke finance bill walikuja wote wakapigana wakapigana wakapitisha, saa zile bunge lilikuwa linachomwa na vijana wetu wakienda kula mchele huko.
Naam.
Alafu president akakuja akasema tumeondoa hii finance bill, wakapiga makofi. Wakaambua sasa tunataka muimpeach Rigathi Gachagua, wakamuimpeach. Wakakuja wakaambua sasa tunataka, yani wale wabunge imefika mahali wamekuwa ni kama watoto wa shule ya chekechea. Kule wanapopelekwa wanaenda, kule wanapopelekwa wanaenda, hawana msimamo. Yeah.
Mm. Tumalizie na hili katika hilo swala nzima la wabunge. Hadi kufikia sasa Moses Wetangula anashikilia nyadhifa mbili. Moja, yeye ni kinara wa chama cha Ford Kenya. Ya pili, yeye ni spika wa bunge la kitaifa. Mahakama imeweza kumpa imesema kwamba hawezi kuwa yeye kwamba anashikilia nyadhifa mbili zile ambazo inaonekana kwamba anaweza kuwa na upendeleo. Akielekea mahakamani, je, iwapo ataweza kukiuka jambo kama hili, ni jambo la kumbandua ama vipi?
Wetangula atabanduliwa. Kama atazidi kujigonga kifua hivi atabanduliwa.
Mm.
Lazima akubali kwamba haezi kuwa kiongozi wa Ford Kenya na awe spika wa bunge la nchi ya Kenya. Achague kama yeye anataka kuwa kiongozi wa Ford Kenya ama anataka kuwa spika wa nchi ya Jamhuri ya Kenya.
Mm.
Na yote atakayoyafanya yatakuwa mambo ya kuchekesha sana, kwa sababu atakapoachilia Ford Kenya, ile bargaining tool ambayo aliingia nayo Kenya Kwanza itakuwa imemuondokea. Yeye atakuwa tu ni spika ambaye hana ushawishi.
Mm.
Na atakapoendelea kuwa nini, akiamua kuchukua Ford Kenya aache spika, atakuwa na chama ambacho kina wabunge wasijui kama ni watatu ama ni wanne, wa sita peke yake.
Sita. Mm.
Sasa utaacha spika kwa sababu ya kuongoza wabunge wa sita, na utakapoachilia uongozi wa Ford Kenya inamaanisha ile bargaining chip ambayo ulikuwa nayo kwa Kenya Kwanza imeisha.
Kwa hivyo pahali palipo ni pagumu sana, na sasa tamaa yake inamweka katika njia panda kama fisi.
Hapo kwa sasa vyama, tuingie sasa kwenye chama kingine kile ambacho kilikuwa kinadhaniwa kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua angeweza kujitokeza na kutaja chama chake. Mwanzo siku ya Jumapili alisema kwamba angezungumza na Wakenya awape mwelekeo, hasa wale ambao ni wakazi wa Mlima Kenya. Ulikuwa unasubiri nini kama wewe kama Mkenya na unatoka eneo hilo?
Unajua hili ni jambo alikuwa ametangaza awali, na kwa hivyo Jumapili ilipofika ikakuwa ni vigumu kwake kusema kwamba amehairisha. Na sababu mimi naona kama sababu ambayo ameahirisha ni kwa sababu pale kwa Registrar of Political Parties hakuja kuwa rahisi sana kwake. Ni kama kila siku wanapojaribu kufanya kitu ambacho kinahusikana na kupata kile chama, wanajipata katika shida ambazo huwa zinapatikana wakati tunaongozwa na madikteta. Kwa hiyo ningependa kusema Riggy G hata asiwe mwepesi wa kutangaza, asiwe na haraka ya kusema chama ambacho watu watatumia. La muhimu saa hii ni kujua fika kwamba watu wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza na wanatamani siku ambayo wataifurusha.
Watu wanasema kwamba Rigathi Gachagua yeye umesema asiwe mwepesi. Watu wanasema kwamba sio mtu strategic kwa sababu sasa hivi tuko mwaka 2025, tunaelekea hadi mwaka 2027. Ni mapema sana kwamba anaweza kutangaza chama. Unaangalia vipi strategy zake za kisiasa?
Ningependa kusema hii siasa yetu haieleweki. Hakuna mwaka ambao fanana na mwingine. Kuna waliofanya siasa wakafanya kampeni kwa miaka 4 kama William Samoei Ruto, na kuna waliofanya kampeni kwa miezi 3 kama President Uhuru Muigai Kenyatta. Term yake ya kwanza 2013 alifanya kampeni ya miezi 3. In fact, alipokuwa akianza hata alikuwa amemwachia Mudavadi, akaambiwa hapana. Akaenda akafanya kampeni ya miezi 3 na akakuwa rais. Kwa hivyo hakuna ile tunaweza sema formula ambayo inaweza tumiwa na kila mtu iwe ati ni sahihi. Inaweza kuwa wewe formula yako inafanya ya kufanya kampeni za mapema, mwingine ikuwe ni mtu wa last minute na amemaliza. Njia zozote zile watakazozitumia, Wakenya wako tu na tamaa moja, kumfurusha William Ruto ifikapo wakati wa uchaguzi 2027.
Ukipewa nafasi ya kuingia katika chama kitakachokuwa kinaongozwa na Rigathi Gachagua, mwanzo unaweza kubali? Kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba, na imekuwa ikisikikana kwamba unamezea mate kiti cha Dagoretti North, Dagoretti South. Ukipewa mwanya wa kuwania wadhifa ule wa ubunge na chama hicho utakubali?
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi, watu wa Dagoretti South waliniita na kuniambia wanaona kama ninaweza kuwapa mwelekeo na kwamba ninaweza kuwa kiongozi mwema pale Dagoretti South. Maono yangu yalikuwa tofauti kwa wakati ule, nilikuwa natamani kiti cha seneti. Na mimi niliposikiza watu wa kwetu nikasema nimezaliwa, yes, Nairobi.
Kaunti ya Nairobi. Okay.
Nikasema nimezaliwa pale Dagoretti, nimeishi pale, hata sasa naishi pale, basi mbona nisikubali mwito huo? Kwa hivyo nikakubali. Chama mimi sitaamua. Ningependa kusema hivi, watakaoamua chama ambacho wangetaka mimi nitumie ni wapiga kura. Wakiniambia chama cha mandazi, mimi nitafuata chama cha mandazi. Wakiniambia chama cha, unajua uchaguzi uliopita wengine wetu tulitumia common sense. Tukasema sisi hatutaki wheelbarrow. Economy ya Dagoretti haiwezi toshea kwa wheelbarrow, ama economy ya Kenya haiwezi toshea kwa wheelbarrow. Kuna wengi waliotaka wheelbarrow na walichagua wheelbarrow. Kwa sababu kwa wakati mwingine ni vyema kusikiza mpiga kura. Na wakati ujao 2027, mimi nikiwa mtu ambaye angependa kutumikia watu wa Dagoretti South, nimekuwa nikiwauliza munataka nielekea pande upi, na watakaponielekeza wapiga kura, huko ndiko nitakapoenda. Kwa hivyo kama ticket itakuwa ya Riggy G nitakubali. Labda wanaweza hata niambia nisimame na ODM, ama wameniambia nisimame independent, ama waniambie nikuje na DP ama PNU ama hata chama ambacho mlikuwa mnafikiria kimekufa kama KANU. Mimi ni mtumishi wa watu wa Dagoretti South na chama ambacho kinawapendeza. Ile unajua kuna ile alama wanaweza ona waseme jogoo ndio mzuri, tunataka jogoo, ama waniambie sisi tunataka chama cha mandazi ama chama cha Wamunyoro Express. Kwa vyovyote vile, mimi ni mtumishi wa watu wa Dagoretti South, na hata wakiniambia Wiper, na mimi nitasema Wiper.
Nimekuona umetaja vizuri Wamunyoro. Mwanzo kuna wale ambao wameweza kuzuru Wamunyoro. Mwanzo umezuru Wamunyoro.
Yes, mimi nimefika Wamunyoro, nilipata mwaliko. Waswahili husema mja hakatai wito, hukatai tiwalo. Kwa hivyo nilipata simu nikaambiwa tafadhali karibia Wamunyoro.
Pengine unatafuta nini Wamunyoro, pengine tujue.
Unajua Wamunyoro amekuwa ni kama center ambayo watu wanaenda kuongea na former deputy president kumwambia jinsi wanavyoitazama siasa ya Kenya. Na mimi nikaambiwa tumeona kumekuwa ukichambua masuala ya kisiasa, hebu njoo Wamunyoro pia wewe tukusikize. Tungependa kusikia maoni yako kuhusu mambo tofauti. Kwa hivyo mimi nilipoenda kule, kwanza kabisa nilienda kusikiza maoni ya Wakenya wengine, ile nisiwe ni kama kichwa changu. Unajua naweza kuwa mimi tu ndio nataka William Ruto aende nyumbani. Nisikize wanasema vipi na pia nitoe yangu maoni. Na nikaenda na Wamunyoro si kubaya, ukifika at least unapewa kachai, unajua unatoka mapema. And it's right at the foot of the mountain, unapewa kachai, tunaongea, kuna upendo mwingi sana kule. Kwa ningependa kusema ndio nilifika Wamunyoro, tulikutana na Riggy G na aliyoyasema niliona sasa kwa sasa tunakubaliana. Unajua kuna wakati tumekaa na wewe hapa nimelima Riggy G sana alipokuwa naibu wa rais, nimelima president sana. Lakini kwa sasa yuko upande mmoja na mimi na tunakubaliana kwa mambo mengi sana kuhusu jinsi tungetaka uongozi wa Kenya uendelee.
Aliyekuwa naibu wa rais sasa hivi anaishi katika upande huu wa Munyoro, anazungumza sana na watu. Tulimuona upande wa Gichugu wakikutana na Bi Martha Karua, nilikuona vile vile hapo. Muungano kama ule umeweza kukashifiwa na wengi, inasemekana kwamba ni muungano wa kikabila. Wasema vipi?
Kwanza kabisa sipendi kusema ni muungano wa kikabila. Ningependa kusema hivi, mimi nilikuwa pale na nilipata kujua maudhui ya muungano ule. Unakumbuka kwamba Martha Karua ndiye aliyekuwa deputy president wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kwa uongozi wa upande huo wa mlima, yeye ndiye alikuwa the highest ranking upande wa Azimio. Naye Rigathi Gachagua akawa makamu wa rais ambaye alikuwa na support William Ruto. Na wale walipokuwa wakifanya siasa zao, ukweli ni kwamba walijibizana, walirushiana maneno, walipeana cheche, walitukanana, walisema mambo ambayo walikuwa, unajua sasa wanapatana siku hizi kwa streets. Na sasa kama ulikuwa umetukana mtu wakati wa kampeni unaona aibu kidogo. Sasa wakasema ni jambo lipi ambalo linafaa kwa viongozi ambao wamekosana.
Naam.
Na Riggy G akiwa kiongozi mwanaume katika mambo ya Wakikuyu akasema mimi ndio nitaenda kuomba msamaha, mimi ndio nitajipeleka, nipeleke mbuzi, nitafute maridhiano na uwiano.
Kwa hivyo aliomba msamaha.
Yes, mimi nilikuwa pale. Na akasema mimi Martha Karua, kwa wakati wa siasa kuna mambo nilisema sio mzuri, na ni kweli. Naye Martha Karua akasema hata mimi nilisema wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi, walisema. Na akasema sasa tumesameheana, tumekuja kutafuta amani, tumekuja kutafuta mwafaka kati yetu, tumekuja kuambiana kwamba sisi ni ndugu na dada na hatuwezi endelea kuishi na chuki ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo hili si jambo la kikabila, hili ni jambo la watu ambao wana roho ya utu kutafutana na kusema lazima tutafute suluhu ya uhasama ulioko katikati yetu.
Kuna wale ambao wanasubiri picha kama ile ijitokeze tena, kama ile ambayo tuliweza kuona upande wa Gatundu Ichaweri kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pengine picha kama ile ya Gachagua na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Since umeweza kuzuru upande wa Munyoro na ukazuru upande wa Gichugu, unatazamia lini hii picha Wakenya wataweza kuiona nini?
Kwanza kabisa ningependa kusema ile picha ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta wakisalimiana na Rais William Ruto, ile sio picha ambayo tunafaa kuwa tunaitilia maanani sana. Kwa sababu ingelikuwa ni Rais Kenyatta angetaka kumuona, Rais mstaafu Kenyatta anataka kumuona William Ruto, ingelikuwa alienda kumuona State House ama Harambee House. Hii inakaa tu ni kama rais alienda kutembea Gatundu kwa sababu alisikia President Kenyatta ako huko na alikuwa anatamani sana wapige picha kwa pamoja na waweke kwa mitandao. Sikumbuki hata presidential, I mean the press team ya Uhuru Muigai Kenyatta wakipost chochote, sikumbuki. Yote hayo yalitokana na upande wa rais. Kwa nini? Kwa nini ikawa ni upande wa William Rais Ruto ambao unatoa picha na kila kitu, lakini si upande wa Uhuru Muigai Kenyatta? Sasa kuna viongozi wengi sana wameanza kujaribu, na kama unasimama kiti yoyote especially within Mount Kenya, vile unajua compound yako lazima utengeneze kagate kadogo huko nyuma.
Kadogo nyuma ama kando. Ili ukisikia gari za William Ruto zimeingia kutoka pande na uchomokee back gate ukimbie. Juu ukipigwa picha na yeye na unasimama Mount Kenya umeisha. Kisiasa wewe finish.
So na ndio hapo sasa, hapo nataka kujua Wakenya wanasubiri sana, hasa wale ambao wanatoka maeneo yale ambao wanatoka, picha kama hizi zijitokeze kati yake na Gachagua, pengine unaziona lini?
Ningependa kusema hivi. Wakikuyu husema huwa anabatizwa mtu ambaye ashafika mahali amefanya maamuzi. Nafikiria bado mioyo yao haijafika mahali pa kuafikiana, haijafika mahali pa kusameheana na kusema kwamba wanataka kufanya kazi kwa pamoja. Wacha tuwape wakati. Wakiwahi shirikiana itakuwa vyema. Hatupendi kuona viongozi ambao wanalumbana, ambao hawako kwa pamoja. Wasipoelewana pia bahati mbaya. Lakini hatuwezi sema ni kesho ama ni mwaka ujao ama ni wiki ijayo.
Lakini ungependa sana.
Tungependa, na sio wale tu. Kama kuna watu ambao walikosana kwa sababu ya siasa za 2022, miaka miwili na nusu ni mingi sana kuwa bado mmekasirikiana. Unajua ni kama kwako mkosane na bibi alafu mnamaliza wiki ya kwanza, ya pili, sasa mko karibu wiki ya tatu na hamjasemezana chochote kwa sababu mmekosana. Ni vyema mmoja ananyenyekea anasema, hii nimekukosea wapi? Mnaanza kuongeleshana na mnaleta urafiki. Ni muhimu kwa nchi.
Shikilia hapo. Katika awamu ya pili tutazungumzia hili. Umesikika sana ukizungumzia maswala ya kupeana kwa vitambulisho, na wale ambao ni watu wa upande ule wa kaskazini mashariki, Northeastern, wamekuwa wakiweza kuwaponda sana wakazi wa Mlima Kenya. Inaonekana ni kana kwamba ni siasa zinapangwa au ni vipi? Katika awamu ya pili, shikilia hapo, endelea kulonga nasi. Karibu tena kwenye awamu ya pili tuweze kumalizia makala haya ya Mawimbi ya Wiki. Fanya Mambo, tumekusikia sana baada ya Rais William Ruto kuzuru maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Anazungumzia mambo mengi sana. Ya kwanza lile ambalo liliweza kujitokeza hadharani ni eti kwamba hakuna kuwapiga msasa wale ambao ni wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya. Umezungumza mengi, lakini kwanza tusikie maoni yako ni yapi?
Ningependa kusema hivi, sisi hatuna shida yoyote na watu wa huko makaskazini kupewa vitambulisho, lakini tuwape Wakenya ambao ni wa eneo la kaskazini vitambulisho, na tuchunge kutowapa, tuchunge kuwapa watu ambao sio wa eneo la kaskazini vitambulisho. Unajua kuna Masai wa Kenya na kuna Masai wa Tanzania. Masai wa Kenya apatiwe kitambulisho, Masai wa Tanzania asipewe kitambulisho. Na hivyo ndivyo tunavyosema pia kuhusu Wasomali. Msomali wa Kenya apewe kitambulisho, lakini Msomali wa Somalia asipewe kitambulisho. Na ningependa kueleza hivi. Wiki ambayo rais alikuwa anaenda kule Mandera, waliwashika machifu watano mateka. Na kwa wale hawaelewi, unapoenda leo enda uangalie ofisi ya chifu yenu imeandikwa nini pale juu? Office of the President, alafu Chief's Office, alafu location ama sublocation. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba walioshikwa ni wawakilishi wa rais. Yaani in that area, rais wa hiyo area sa kwa wakati huo yule ambaye ana represent authority ya president kwa wakati huo ni chief. Walipowashikwa watano wakapelekwa kule Mandera, hiyo ni kumaanisha nini? Wame invade office of the president. Haya, sasa hao waliowashika mateka wanataka kuja kuchukua vitambulisho vya Kenya. Shida itakayokuwa ni hii. Utakapompata kijana Msomali wa kutoka Kenya na amepata kitambulisho ni sawa, lakini ukimpata Msomali wa kutoka Somalia ambaye labda ni gaidi wa Al-Shabaab, ambaye labda alishirikika hata katika kuabduct wale machifu, alafu mumpe kitambulisho. Kumbuka ukiwa na kitambulisho cha Kenya unaweza join Kenya Police, Kenya Army, DCI, NIS. Unaweza join kitengo chochote. Wale watu wakienda wakirise kwa ranks na mtu alikuwa Al-Shabaab, alafu akuwe yeye ndio mkubwa wa Kenya Police siku moja, Kenya kutakuwa vipi? Ama aende arise kwa ranks hivyo akuwe yeye ndio mkubwa wa DCI ama NIS, our intelligence. Mtafanya nini kama Wakenya?
Naam.
Na ukiwa na kitambulisho cha Kenya usisahau unaweza enda upate passport ya Kenya. Ukitakapo passport ya Kenya, nini itamzuia kwenda American Embassy kutafuta visa? Ataenda apatiwe visa ya kwenda United States of America, lakini atapewa kama nani? Kama Mkenya. Atakapoenda kule US afanye kaboom, kwa sababu yeye ni Al-Shabaab, afanye kaboom kule US, mtafanya nini? US itasema no more visas to Kenyans. Kwa Hivyo lazima tuwe waangalifu sana na tujiulize, tutakapopeana vitambulisho kiholela tutakuwa tunafanya makosa. Na nirudie tena, Msomali Mkenya apewe kitambulisho, lakini Msomali wa kutoka Somalia afanywe vetting, kwa sababu mkipeana vitambulisho kiholela mtalia machozi.
Farah Maalim, mbunge wa Dadaab, alisema kwamba lazima wale ambao ni wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya waweze kuheshimiwa kama Wakenya wengine, isiwe kwamba kuna Mkenya yule ambaye ameweza kupewa sheria fulani na kuna sheria zile ambazo zimewekewa watu fulani. Usemi kama ule unaona vipi? Kwa sababu kuna mmoja wale ambao ni mmoja kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya alisema tutabanana hapa, tutakaa hapa hata tuweze kutambulika.
Nani amewanyima heshima? Mimi nikitembea hapa sijaona mtu anatukanwa kwa sababu yeye ni Mborana ama Msomali ama Mrendile. Mimi sijaiona mtu ameambiwa hautaketi kwenye kiti cha basi kwa sababu wewe umetoka Northeastern. Hawajakosewa heshima hapa Nairobi, hawajanyimwa chochote. Hakuna wakati mimi na wewe tumeenda pale KRA mkasema huyu anakaa Mborana hata ingia ama Msomali. Mimi sijui anaitisha heshima gani ingine. Ingelikuwa ni kama wewe unakuja unaonyeshwa madharau kwa sababu unaonekana unatoka sehemu fulani, ingekuwa tofauti. Kile nimesema na nitarudia tena, kama kuna Mmasai pale anaishi kwa mpaka, ni vizuri tujue Mmasai Mtanzania na tujue Mmasai Mkenya, lakini wote ni Wamasai na tunawapenda. Sasa mbona ikifika kwa wanaleta shida? Hata utakapoenda Western, it's very normal pale Busia. Unakumbuka kwa wakati mmoja Moody Awori alikuwa deputy president hapa Kenya, na upande ule mwingine kakake alikuwa mwanasiasa Uganda, his own brother. Kwa hivyo ni vizuri kukubali kwamba wale walio karibu na mipaka, vetting ni lazima, na haifanywi kwa sababu mnawachukia ama kwa sababu mnawadharau, mnaifanya kwa sababu hamtaki situation ambayo nimekuelezea.
Umeelezea situation ya sekta ya usalama, lakini kuna wale ambao ni wadadisi kama ninyi na pia ningependa kusikia maoni yako. Wanasema kwamba Rais Ruto alikuwa na ajenda fiche, kwani eneo la Mlima Kenya wanasema kwa mabano limeweza kumtoka. Sasa anatafuta ushirikiano mwingine. Ukiangalia kisiasa, rais alifanya vipi? Alifanya hivyo ili aungwe mkono, ukitazamia kwamba Waziri Aden Duale alisema tutafanya hima kuhakikisha kwamba tunakupa kura takriban milioni 4.
Mimi sijui Aden Duale anatoa wapi kura takriban milioni 4. Sijui zinatoka wapi. Kinachomsumbua akili kuambia Wakenya hivyo sijui. Juu hata president alipoenda kule na hata alipofika Isiolo alikuta wale watu hawampendi na hawamtaki. Sasa Duale atawaambia atampatia watu wa gani? Watu wa Northeastern wenyewe wanaambia rais hatutaki serikali yako. Na wengine wakakamatwa wakatupwa kwenye seli. Jaji akaangalia tu wakasoma mashtaka kiholela holela hivi wakasema drunk and disorderly. Yaani walisema Waislamu walikuwa drunk and disorderly. So mimi ningependa kusema kwamba hauwezi lazimisha kura. Kama Wakenya wamekukataa, wamekukataa. Hata ukiwapa vitambulisho utakuwa unaongezea idadi ya watu ambao wataenda kukutoa. Yeah.
Haya, sasa tusaze haya siasa, tufululize hadi katika taifa la Addis Ababa. Rais William Ruto ameelekea katika taifa hilo, pia Raila Odinga ameweza kuzuru eneo hilo. Mwanzo waunga mkono safari ya Raila Odinga kuelekea Addis Ababa?
Ningependa kusema hivi, kuna Wakenya ambao nimeona wakisema kwamba hawataki Raila Amolo Odinga apate kiti cha AU. Swali ambalo nimekuwa nikiwauliza ni swali rahisi sana. Wewe mwenyewe huli panya na hutaki paka akule panya. Ukiona paka akikula panya unaanza kushikwa na stress. Unamnyang'anya panya ufanyie nini? Mimi sahi hata ningelipenda, sijahitimu kuwa AU chairman. Sasa mbona nimuonee wivu? Mimi ningependa kuambia Wakenya, kama wewe huwezi kula panya, wacha paka ambaye anaweza kula panya nini? Ale panya. Kwa sababu tukimkataza paka huwezi kula. Mimi ningetamani kwamba ingewezekana afaulu. Lakini asipofaulu ni mtoto Mkenya, arudi tu. Huku ni kwao. Ana watu wanampenda, aendelee na maisha yake. La hivyo tunamtakia mema. Lakini kumbuka kwamba AU si kila kitu. Mimi ukiniuliza nitakwambia hakuna kitu ambacho kiliundwa ambacho ni bure kama AU. Kuna kitu bure kama hiyo. Kuna vita hapa Kongo.
Na hata saa hii AU haijaweza kutuma hata lollipop moja. Nimekuwa nikitazama news kuona hata kama wanaweza tuma mchele kilo 5, hawajatuma. What is AU? Hata wangekuwa watu wanafikiria juu AU bado iko na chairman na watu wanakufa, wamama wananajisiwa, watoto wanalala nje. Si hata AU itutume tu tent, wanunue tu tent tu, hata kama watanunua China tu tent watume, ama kila jeshi ijitolee tu, kila country itoe wanajeshi 200. Waende pale, wao si wa kupigana, wavae white beret, wakae kulinda tu wananchi, ili wamama waache kunajisiwa, watoto waache kufanyiwa mambo mabaya, wapate chakula, wapate matibabu, wapate. AU is so useless. Hata peremende moja hawajatuma, hata maji ya kunywa chupa ndogo hawajatuma. Na wako huko wanafanya siasa za kipuzi ati ni AU chairmanship. Hiyo tu ndio kitu wanaona. Kwa hivyo mimi hata kama nataka baba ashinde, ningependa kusema anashinda kiti cha organization ambayo ni hafifu. Organization ambayo kwa sasa imejionyeshana kwamba ni bure, bure bilashi.
Na ndiposa swali langu la kujia hapo, kwa hivyo unadhani Raila Odinga anaelekea, iwapo ataweza kufaulu, kukalia kiti kile ambacho, naomba maneno yako, kiti kile ambacho ni bure?
Kama hataweza kuibadilisha AU, yatakuwa basi ameoccupy kiti ambacho ni cha organization ambayo ni bure. Na mimi nasema ni bure kwa sababu angalia tu Kongo. Jamani, kama kuna mtu ako na picha ya AU akituma tu mchele pickup moja atuonyeshe, ama sukari ama maji ya kunywa. African Union, what is the union? Ni union gani hiyo mnashikana na kuna wenzenyu wanakufa, watoto wako nje wanalala nje, hawana malazi, hakuna hata maji ya kunywa. Hapana, hapo hakuna AU hapo. AU ni siasa tu za ujinga.
Hapo kwa siasa kuna wale ambao wanadhani kwamba Rais William Ruto anampigia debe Raila Odinga ili ameweze kumuondoa katika siasa za Kenya, na ndiposa Wakenya wengi katika mitandao ya kijamii wanamuunga mkono Muhammad Ali kutoka taifa la Djibouti. Kisiasa ni vema Raila ashindwe, arejee humu nchini ili jinsi ambavyo imekuwa ikisemekana alikomboe taifa kutoka minyororo ya Rais William Ruto.
You cannot ignore Raila. Akiwa AU bado atakuwa shida hapa, na akiwa hapa bado atasumbua. Kwa hivyo mimi ningependa kusema tupange siasa za Kenya vizuri. Ingekuwa Rais Ruto anaongoza Kenya vizuri, angekuwa anahitaji kuficha Raila huko AU. Angekuwa anajali kama Raila yuko Kenya ama hayuko Kenya. Si afanye tu kama Traore, aende copy to notes, akuje aanze kuongoza nchi kwa namna ambayo haijalishi nani yuko around na nani hayuko around. Haja gani ufilisishe wananchi, uwafanye mambo mabaya, uwapatie shashe, shishoshu, uwapatie adani, uwapatie korogocho mingi, alafu uanze kufikiria vile utatoa wapinzani wako nchini. Ongoza tu nchi vyema, hautahitaji kuficha wapinzani wako. Yeah.
Katika pia sasa hapo kwa siasa, tumeweza kusikia semi kwamba sasa huyu ni naibu kinara wa chama cha ODM anajulikana kama Osotsi. Alisema iwapo mtaweza kuhakikisha kwamba baba ameweza kuelekea AUC, pia nyinyi mtaweza kumwangalia. Kuna uwezekano wa Rais William Ruto kuweza kurithi ile background ya Raila Odinga iwapo ataweza kushinda.
Kusema hivi, Wakenya sahii hawataki upuzi. Hawataki kujua we ni nani na unatoka wapi. Msifikirie kwamba mkipeleka baba kule na Osotsi sasa anaongea kama nani. Jaribuni kufanya ujinga ingine ya kuleta finance bill kama ya 2024.
Yeye ni naibu kinara wa chama cha ODM.
Ama mjaribu tu kufanya kitu ingine inachukiza Wakenya, kutupatia nyumba cha nguvu hatutaki Wakenya watakataa. Haijalishi kama ODM ina support serikali. Kwani wabunge wa ODM ni wangapi? Na Wakenya ni wangapi? Wakenya ni mamilioni, wabunge ni watu 80 tu. Wakiwa wengi wote bunge mzima watu 400. Sisi hatuna shida na hiyo. Msifikirie kwamba ati mkipata support ya bunge mtafanya vile mnataka. Wakenya hawataki upuzi, wanataka kuongozwa vizuri. Kwa hivyo nyinyi kama wanasiasa mkumbuke, Osotsi kuja kusema ODM itasupport nini? Utaenda usupport kitu ya ujinga, urudi ground ukute huwezi kanyanga ground. Uliza MPKJ alienda kusupport zile vitu. Sasa siku hizi Dagoretti anaionea kwa map. Yeah? Na ni wengi sana wa Mount Kenya. Kama sasa MP wa Mathira akanyangi kwao. Ningependa kusema hivi, ukichaguliwa fanya kulingana na matakwa ya waliokuchagua.
Sio wanaoongoza nchi, and you'll be a happy legislator.
Tumalize na hili, Raila Odinga yuwapoteza kuchukua wadhifa ule, ungependa mwanzo aweze kuangazia nini ili wanaosema kwamba mcheza ngoma mwanzo anavuta upande wa kwake, ungependa nini mwanzo katika msaada wake iwapo ataweza kuchukua wadhifa ule alete ngoma humu nchini?
Kabisa wote walio kalia kile kiti hatujaona chochote wamefanya kwao. Faki, unaweza wataja ni wengi sana. Hakuna yule ambaye amepeleka chochote kwao. So baba hatakuwa wa kwanza. Hapana. Kitu ambacho ningesema tu ni aanze na Kongo. Kuna wamama na watoto na wajane ambao wanateseka. Tumalize human suffering pale Kongo. It's all about that. Sisi wa Kenya tunataka kuona every human being living in dignity. Asahau mambo makubwa, asahau Kiingereza mingi, afix ujinga ambayo unaendelea Kongo. Akianza na hapo, then watu watampenda.
Asante sana Fanya Mambo kwa muda wako.
Nashukuru.
Nimekuwepo naye Fanya Mambo Kinuthia. Tumezungumzia mengi yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima. Siku ya Jumamosi ni siku ya kesho, tuweze kuangalia iwapo Raila Odinga ataweza kunyakua wadhifa ule wa AUC au ataweza kufeli kwa mara ya sita, kwani tangu alipoanza kusimama kiti cha urais aliweza kufeli takriban mara tano. Katika wadhifa ule wa AUC tutakuwa tunaangalia siku ya Jumamosi. Mimi ni Zablon Macharia, naomba kuondoka. Ni kwaheri.